Katika channel yetu ya YouTube inaitwayo KLPT Bethel. Usisahau kusubscribe kisha like, share na wengine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Mchungaji Paulo Mwekwa. Ninakukaribisha katika mafundisho ya neno la Mungu katika chaneli yetu ya YouTube. Unaweza ukaisubscribe katika chaneli yetu hiyo ya KLPT Betheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nina neno fupi kwa ajili yako, na wakati tunaendelea, hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu, ninaomba kwa ajili ya kila mtu ambaye anakwenda kusikiliza na kuangalia na kujifunza maneno haya ambayo tunakwenda kujifunza. Bwana, tunaomba ukatupe roho ya ufahamu na kuelewa na kutambua maneno yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya chanzo cha baraka ya Ibrahim, jinsi ilivyotimia. Ibrahim alikuwa na ahadi kwa miaka 25 ya kwamba Mungu atampa mwana au atampa mtoto. Akiwa na miaka 75 ahadi hii aliipokea, lakini ahadi hii ilitimilika pale alipokuwa na miaka 100. Kwa hiyo miaka 25 alitembea katika ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wakati Ibrahim alikata tamaa kama mwanadamu, akakata tamaa, akaona kwamba ahadi ya Mungu inachelewa, lakini ahadi ya Mungu iko pale pale. Na mimi nikutie moyo wewe ambaye Mungu amekuahidi jambo fulani katika maisha yako, endelea kumwamini, endelea kuamini na Mungu atatenda na Mungu atafanya. Usiwe na wasiwasi wala usiwe na shortcut, maana wakati mwingine mtu anaweza kusema Mungu amechelewa, ameniahidi lakini amechelewa, anataka kupita shortcut. Usipite shortcut, maana jambo hilo litakuletea madhara au litakuwa kwazo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha baraka ya Ibrahim, tunaenda kuangalia mahali pale ambapo Ibrahim hasa alipokea ahadi ile. Amen. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15 kuna habari ndefu sana hapa ambayo inazungumza kisa kimoja ambacho ndicho kilicholeta kutimilika kwa ahadi yake. Amen. Na tutaangalia kanuni kadhaa katika historia hii. Nitasoma maandiko haya katika jina la Bwana. Bwana akamtokea Ibrahimu katika karibu na miaroni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee. Iwapo nimemjia mtumwa wenu, wakaseme haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, uukande, ufanye mkate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema aliyokuwepo nyuma yake. Basi Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna jambo gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Sara akakana akasema, sikucheka, maana aliogopa Naye akasema, sivyo, umecheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna ahadi ya Ibrahim ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim kwa muda mrefu, lakini wakati huu Mungu alikwenda kuitimiza. Jambo la kwanza, tunaona wageni watatu ambao walikuwa wanapita. Ibrahim kitu cha kwanza alichokifanya alikwenda kuwakaribisha wageni wale. Hawakulenga kwenda kwake, walikuwa wanapita, lakini alipowaona alikimbia kwenda kuwalaki, alikimbia kwenda kuwakaribisha. Kwa hiyo jukumu au kanuni ya kwanza, moyo wa ukarimu. Ili ahadi yako Mungu aliyekupa itimie, lazima uwe na moyo wa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaribisha wageni, maana neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania nasema hivi, msiache kukaribisha wageni, maana pasipo kwa njia hii wengine walikaribisha malaika. Kwa hiyo Ibrahim alikamata kanuni hii kwamba akakaribisha wageni, na kwa kuona kwamba kukaribisha wageni akapokea ahadi ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pili jambo kwamba Ibrahim aliandaa chakula, akasimamisha mambo yake yote, bajeti yake, akaandaa chakula, alitoa sadaka. Ili ahadi yako ikamilike, unapaswa kutoa sadaka. Gharimika, hebu muandalie, mpe Mungu sadaka, mpe Mungu kile ambacho anakistahili. Toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Toa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu ambaye amekuahidi jambo. Alipotoa sadaka, alipoandaa chakula, wale wageni walipomaliza kula tu, wakamuuliza, yuko wapi Sara mke wako? Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia, mwakani tutakurudia. Ahadi ya Mungu ikaanza kutimia. Haleluya. Jambo la pili na la tatu kwamba ahadi ya Mungu ilitimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ahadi ya Mungu ilipokuwa imeahidiwa inaanza kutimia, jambo la pili linalotakiwa au la tatu linalotakiwa ni kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sara alikuwa amekata tamaa kwa sababu ya umri. Anaona kwamba mimi ni mzee na desturi za wanawake mimi zimekoma kwangu, kwamba siwezi kupata mtoto, na Ibrahim mume wangu ni mzee sana. Kwa hiyo mambo haya yalikuwa yamemfanya asione kwamba Mungu anaweza kumpatia mtoto kama vile alivyoahidi. Lakini kwa sababu ya ahadi ambayo Mungu aliahidi na ule msukumo wa Ibrahim alipokuwa ameandaa kwa ukarimu na sadaka aliyoitoa, Mungu akasema mwakani nitakujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu linalotakiwa ni imani. Kanuni ambayo tunaiona hapa ni imani, kwamba Mungu alipoahidi kitu, Ibrahim alipokea, Sara akacheka. Sara akacheka. Kwanza alicheka, aliona kwamba itakuwa ni kichekesho kwamba kikongwe wa miaka 90 anapata mtoto. Akacheka. Na jambo la pili alicheka kwamba ili jambo halitawezekana. Ni kama mchezo kwamba ili jambo la halitawezekana kwa sababu mimi nimekata desturi ya wanawake na mume wangu ni mzee, kwa hiyo haiwezekani mimi kubeba mimba. Mzee kikongwe wa miaka 90 kubeba mimba haiwezekani. Lakini Bwana akamwambia Sara, umecheka wewe, hauamini, lakini kuna neno gani ambalo linamshinda Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, la tatu tunalojifunza hapa ni kuamini. Umwamini Mungu. Amen. Unatembea katika ahadi. Ahadi ya Mungu iko mbele. Amen. Ahadi ya Mungu iko mbele. Kwa hiyo unapotembea kuifuata ile ahadi, unakutana na ahadi yako pale mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachotakiwa unapoona kuna ahadi ambayo Mungu amekuahidi kupitia neno lake, kupitia katika maombi, katika maisha yako, kwamba Mungu amekuahidi jambo la tofauti katika maisha yako, anza kutembea kwa kuifuata ile ahadi ili itimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alikuwa akisubiri ahadi, lakini alipoona kwamba wageni hawa, akapiga hatua, akaanza kuchukua hatua ambazo wale watu walipokula na kunywa wakaburudika. Biblia inasema wakaburudika, walipomaliza kula wakamwambia, yuko wapi Sara mke wako? Akamwambia yuko hemani. Wakambariki, wakamwambia mwakani tutakuja, utapata mtoto. Haleluya. Kwa hiyo ahadi za Mungu zinapaswa kufuatiliwa. Amen. Wana wa Israeli walikuwa na ahadi ya kutoka katika nchi ya utumwa kwenda kwenye nchi ya Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Hawakuisubiri pale Misri, Walifunga safari ya kuifuatilia ile nchi. Haleluya! Walifunga safari. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini waliendelea kuamini kwamba Mungu alichotuahidi lazima kitatimia. Kwa hiyo ahadi lazima ifuatiliwe. Wewe mtu wa Mungu, endelea kufuatilia ahadi ya Mungu katika maisha yako. Tembea ukiwa na ahadi ya Mungu itakayokuvusha mwaka wa 2020. Tembea katika ahadi ya Mungu. Tembea kwa kuifuatilia ahadi ile ili itimike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho, Mungu aliendelea kumsisitiza Sara kwamba hakuna jambo la kumshinda Mungu. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba kwa majira yoyote usiangalie mazingira. Mazingira ambayo Sara aliyaangalia ilikuwa kuona kwamba mimi ni mkongwe na mume wangu ni mkongwe, hatuwezi kupata mtoto kwa kibiolojia, hatuwezi kupata mtoto. Lakini neno hili ambalo Mungu alilisema, alimkumbusha Sara kwamba kuna neno gani la kumshinda Mungu? Kuna neno gani la kumshinda Mungu? Mazingira yanaweza kuonyesha kwamba ahadi ya Mungu haitatimia kwako. Mazingira yanaweza kuonyesha kwamba ahadi ya Mungu haitatimia kwako kulingana na mazingira. Lakini jambo hili nataka ulisimamie na ulielewe kwamba kuna jambo gani la kumshinda Mungu. Japokuwa mazingira yako yanakatisha tamaa, japokuwa hali yako inaonekana kama hauwezi kusonga mbele, hauwezi kwenda mbali zaidi, lakini nakuambia mwamini Mungu na uamini kwamba Mungu anaweza kutenda jambo lolote katika maisha yako. Endelea kufuatilia ahadi ya Mungu katika maisha yako. Tembea kwa kufuata ahadi za Mungu na Mungu atakwenda kutenda na atakubariki na atalitimiza lile ambalo ameliahidi kwako. Mungu akubariki kwa neno fupi ambalo nimependa kusema na wewe